Ya kuwa nimekuambia kwamba mwandishi wa waraka wa kwanza wa Yohane alikuwa akiwakumbusha Wakristo katika jumuiya aliyokuwa akiandikia kwamba wanapaswa kupendana kwa sababu wao ni watoto wa Mungu, wana hali ya kushinda dhambi katika nafsi zao. Aliendelea kuandika na kuwahasa wapendane, na hii tunaisoma katika waraka huo wa Yohane wa kwanza sura ya 3 aya 11 hadi ya 18. Na ujumbe mliousikia tangu mwanzo ndio huu: tunapaswa kupendana. Tusiwe kama Kaini ambaye kwa kuongozwa na yule mwovu alimuua ndugu yake. Na kwa nini alimuua? Kwa sababu matendo yake yalikuwa maovu, lakini yale ya ndugu yake yalikuwa mema. Basi ndugu zangu, msishangae kama ulimwengu unawachukia ninyi. Sisi tunajua kwamba tumekwisha pita kutoka katika kifo na kuingia katika uhai, kwa sababu tunawapenda ndugu zetu. Mtu asiye na upendo hubaki katika kifo. Kila anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua kwamba muuaji yoyote yule hana uhai wa milele ndani yake. Sisi tumepata kujua upendo ni nini, kwani Kristo aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Nasi vile vile tunapaswa kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya ndugu zetu. Basi mtu akiwa na mali za hapa duniani alafu akamwona ndugu yake ana shida, lakini akawa na moyo mgumu bila kumwonea huruma, anawezaje kusema kwamba anampenda Mungu? Watoto wangu, upendo wetu usio wa maneno matupu, bali uwe upendo wa kweli na wa vitendo. Kwa hiyo, pendwa Kristo, hiyo nayo ni sehemu ya maandiko katika waraka wa kwanza wa Yohane, ni sura ya 3 aya 11 hadi ya 18. Basi uitafakari katika maisha yako, ikawe msukumo wa kutenda mema.